Wa kwanza 1:7. Jambo la kwanza tuangalie hapa, imani yetu inaweza kujaribiwa wakati wowote, lakini tusikate tamaa.
Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4.
Na wanne ndio
Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
kujaribiwa kwa imani yetu, ndio
Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
ndio ndio, lazima mpimwe. Nilisema Ibrahimu alijaribiwa jaribu ambalo kwangu ni kubwa, jaribu ambalo ni kubwa. Mtoto mimi akiugua nilikuwa nakimbiza hospitali sana, tunakimbia hospitali sana. Tukikutana nakimbiza mtoto hospitali na mama yake, utasema huyu jamaa amepagawa, nataka pone haraka. Au ukikutana anaombea mtoto mdogo usiku wa manane, utasema anaombea mtu mzima, kumbe ni mtoto mdogo. Kwa hiyo Ibrahimu mtoto yule yule aliyepata kwa shida anaanza kupima. Ndio maana anasema hivi, imani inahitaji ulinzi. Je, umefungulia au unalinda? Muulize jirani yako, unalinda au unafungulia? Anasemaje? Hajasema. Haya, mwache, atasema baadaye. Haya, Petro wa kwanza 1:5 na 7
Petro wa kwanza 1 mstari wa 5 mpaka ule wa 7.
na wa 7.
Vinasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Rudia tena, rudia tena.
nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Nanyi kwa njia ya imani. Agano Jipya sasa, watu waliona wenyewe, nimeona wenyewe. Wakati anasubiri kumchinja mwanaye kwa dhabihu, sasa mambo yanabadilika. Badala ya hiyo, Mungu ameona imani ile. Inawezekana Mungu anaona imani yako, na ndiyo maana kilicho nyuma ambacho amekuwekea Mungu hujakiona kwa sababu hujaonyesha imani. Hebu onyesha imani kwa Mungu, halafu Mungu akuonyeshe kitu kingine ya ziada utakachopata. Mimi wanasema kati ya watu waliokuwa maskini, mimi nilikuwa naongoza. Sisi tulikuwa tunaongoza. Uji naweka chumvi wakati mwingine. Hii miaka ya sasa hivi unapata mgahawa. Nashukuru Mungu. Miaka ya sasa hivi unapata mgahawa wa kununua chakula.